Barikiwe jina la Bwana kwa ajili yako. Najua umejitia nguvu, umedhamiria. Tunaanza pamoja na mtumishi wa Mungu. Naomba usisahau hata moja, maadamu umekuja, Bwana anakusudi na wewe. Naomba nimkaribishe tu baba. Karibu baba.
Tufungue lile andiko letu Isaya sura ya 55 mstari wa 12 na mstari wa 13. Isaya sura ya 55, hilo ndio uti wa mgongo wa semina yetu. Isaya sura ya 55 mstari wa 13, 12 na 13. Biblia inasema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msunobari, na badala ya mibingili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara isiyokatiliwa mbali. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Somo ambalo tutakuwa tunatembea nalo katika wiki hii nimelipa kichwa kinachoitwa kupokea na kuishi katika amani ya Mungu. Kupokea ikimaanisha kupokea amani na kuishi katika amani ya Mungu, ndicho hasa kichwa cha somo. Na andiko la msingi ni hilo nimemaliza kulisoma, Isaya 55 mstari wa 12 na mstari wa 13, ambapo maandiko yanaunga moja kwa moja kwenye hilo andiko lililoongoza maombi yetu mwezi wa 12. Nakumbuka vizuri andiko ambalo liliongoza maombi yetu ya mwezi wa 12 lilikuwa linaongelea mtu au nchi iliyokuwa inaitwa Ninawi. Na ukisema Ninawi umesema Ashuru, kwa sababu ni sawasawa kusema Dodoma. Sema Dodoma umesema Tanzania. Ninawi alikuwa ndio makao makuu au mji mkuu wa nchi au dola iliyokuwa ikiitwa Ashuru miaka hiyo. Mji wake mkubwa au makao yake makubwa yalikuwa kwenye mji unaoitwa Ninawi. Nafahamu habari ya Yona. Yona aliambiwa aende akatangaze habari Ninawi kwamba baada ya siku 40 utaangamia kwa sababu maovu yako. Haleluya. Ninawi akatubu na Mungu akawasamehe. Ninawi au Ashuru katika ujumla wake walikuwa na vita na Israeli vya miaka na visivyokoma, na Israeli walijisikia kutokuwapenda kabisa watu na Ninawi. Ndio maana Yona alikataa kwenda. Yona alikataa kwenda si kwa sababu mkorofi mbele za Mungu, ila kwa sababu ametuma kwa maadui asiowapenda, aende kahubiri watu asiowapenda, maadui wa nchi yake. Kakumbuka yote ambayo watu wa Ninawi wameitenda nchi yake, kaona kama ni kufa bora wafe, lakini siendi kuwahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akampeleka kwa nguvu, akawahubiri huko hataki, alafu akakaa kando ya mji asubiri moto unavyowaka. Siku zikafika, moto haukuwaka, akakasirika, kwa nini umewasamehe? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anahubiri lakini alikuwa hataki wasamehewe.
Na Mungu alipowasamehe Yona alikasirika. Kwa nini amewasamehe? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na hilo la Yona si kwamba ni la Yona peke yake, hata miaka hii tunakuwa nalo, mtu ambaye alikufanyia mambo yakakuumiza halafu kaona mchungaji amemsamehe, unaweza ukarayoti kabisa, unaweza ukatengeneza mgomo. Kwa nini amesamehewa? Bwana Yesu sasa. Kwa nini amesamehewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo mambo hayakuanza leo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa uti wa mgongo wa somo letu la Isaya unachimbuka kwenye haya kwamba Mungu akatabiri katika kitabu cha Nahumu ujumbe juu ya Ninawi, jinsi ambavyo sasa mateso yake juu ya watu wa Mungu Israeli, hasa Yuda, yanakwenda kukomeshwa. Mstari wa kwanza unaanza hivyo, wa tisa unakuwa wazi zaidi, na ndio tuliotumia mstari wa 9, mateso hayatarudi mara ya pili tena. Na mstari wa mwisho kabisa ambao ni wa 15 ndio unaotupa sura halisi ya kitu Mungu alikuwa anafanya. Ninaomba nami usome Nahumu sura kwanza mstari wa 15. Unasema, tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Haleluya! Tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Alipokuwa akisema amani, akimaanisha kwamba sasa Ninawi hawatawaonea tena Yuda. Kwa amani inakuja, mateso yale hayataendelea tena. Na iko habari ya nabii inakuja juu ya milima, miguu ya nabii inakuja juu ya milima kuja kutangaza amani katika nchi, kwamba sasa miaka ya amani inakuja. Jina la Yesu libarikiwe. Anatangaza amani, lakini anamwambia Yuda, zishike sikukuu zako, e Yuda, usiondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu, akimaanisha Ninawi, akimaanisha Ashuru, hatapita kati yako tena kama amekwisha kukatiliwa mbali. Yule asiyefaa kitu, kwa maana ya Ashuru, hatapita kati yako tena, amekwisha kukatiliwa mbali. Kwa hiyo amani imetangazwa, mateso yametangazwa, mateso yametangazwa ukomo wake. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Sasa tunaposema amani, kwa Kiebrania wanatumia neno shalom. Neno la Kiebrania lenye maana ya amani ni shalom. Mara nyingi tunasalimiana shalom, si ndio? Tunaposalimiana shalom, tunakuwa tumeongea Kiebrania tukiwa tunatakiana amani. Haleluya. Mungu wa Waebrania ambaye ndiye Mungu wetu, walipokuwa wakimtaja kama Mungu wa amani, walikuwa wanamuita Yahweh Shalom. Sisi tukabadilisha tulipoleta kwenye Kiswahili cha kwetu na Kiingereza tukasema Yehova Shalom, lakini wao hawasemi Yehova, wanasema Yahweh. Tena hizo A na E hazipo, ni Y, E, zote ni consonant peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shalom. Shalom ambalo neno la Kiebrania lilikuwa linatumika katika muktadha wa namna tofauti tofauti. Wakisema shalom Yehova, wanasema Mungu ndiye amani yetu. Haleluya. Wakisema Yehova Shalom au Shalom Yehova Yahweh, walikuwa wakimaanisha kusema amani yetu ni Mungu. Mungu ndiye amani yetu. Haleluya.
Mungu akakusaidia. Mimi sijawahi kusoma Kiebrania, ila ni msomaji wa vitabu, kwa maana maneno haya yanakuta kwenye vitabu vingi ninavyosoma, ikiwemo na kamusi ya Biblia, sasa yaweka Kiebrania, Kiyunani na maneno kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa unamtakia mtu amani, unamwambia shalom. Kiwa unasema Mungu ndiye amani yangu, unasema Yahweh Shalom au Yehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa na muktadha wa namna tofauti tofauti. Kwanza ilikuwa inamaanisha Mungu mwenyewe akiweko pamoja nami nina amani. Amani yangu ni Mungu. Haleluya. Mungu akiwa pamoja nami niko salama. Amani ni hali ya kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani yangu ni Mungu. Usalama wangu ni Mungu. Haleluya. Lakini muktadha mwingine ulikuwa unamaanisha ule wokovu unaopata kwa Mungu. Wokovu unaambatana na amani. Amani tunaita amani ya ndani, inner peace. Haleluya. Amani inayoingia ndani mwetu bila kujalisha tuko kwenye mazingira gani, bila kujalisha tuko kwenye vita, tuweza kuwa na amani hata kama tuko kwenye vita, kwa sababu ya wokovu tulionao. Haleluya. Kwa sababu ya Roho wa Mungu tuliye naye ndani mwetu, twaweza kubaki na amani ya ndani hata kama mazingira ya nje hayaonyeshi amani, lakini ndani twaweza kubaki na amani. Haleluya. Hiyo ni muktadha nyingine ya kuzungumzia Yehova Shalom. Haleluya. Lakini muktadha mwingine ni pale ambapo Mungu anakuokoa katikati ya mazingira hatarishi, vita na mambo mengineyo yanayokuzinga, yenye haki au yenye uwezo wa kuharibu hata usalama wako. Haleluya. Mambo unayokabiliana nayo yanayokukabili, maadui, vita na hatari zinginezo, tutakwenda pamoja, mateso mengineyo kwa namna zake zote na vyanzo vyake vyote. Maana vyanzo vya mateso, amini, sio vichache, viko vingi. Hata mtunga Zaburi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya. Vyanzo mbalimbali vinavyoweza kumsababisha mwamini mateso. Anaposema Mungu ni amani yetu, anamaanisha kwamba Mungu anaweza kunipigania vita hata vinavyonizidi nguvu na uwezo, ambavyo mimi kwa nguvu zangu nisingeviweza. Anaweza kukabiliana hatari zinazonikabili ambazo mimi sina uwezo wa kukabiliana nazo. Mungu anaweza kukabiliana nazo na akanivusha salama. Kwa hiyo Mungu ni Yehova Shalom, ni amani yangu. Mara kadhaa wana wa Israeli Mungu alikuja kwa amani yao. Farao alipotaka kuwamaliza wasiweze kuvuka bahari ya Shamu, Mungu alifanyika Shalom, akawashindia. Anapotupa amani kwa ajili ya kutupigania, amekuwa Mungu wa amani yetu. Na kile kitendo cha kutupigania kinampa jina lingine. Watu wana wa Israeli waliimba kwenye zile nyimbo za Miriam na Waisraeli wenzake, walisema Mungu ni mtu wa vita na Mungu ndio jina lake. Kishasema Mungu ni Mungu wa vita, umesema Yehova Nisi. Haleluya. Nisi, unamtaja Mungu kama Mungu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Anayetangulia mbele yako katika vita, Nisi, maana yake Mungu ndiye bendera yangu. Sikia bendera, maana yake ni wakati wa Haleluya. Berabu, alikuwa anatumia neno berabu kwa Kiswahili cha Biblia. Haleluya. Tegeni Yesu. Ule wimbo mnaujua. Ndiyo askari. Ubeti mmoja unasema inueni berabu, kwa maana ya bendera za vita. Sasa Biblia inaposema Mungu, inaposema Yehova Nisi, imesema Mungu ndiye berabu yangu, ndiye bendera yangu ya vita. Haleluya. Haleluya. Na kisha nishindia vita, kinachotokea ni amani. Kwa anafanyika tena Mungu anakuwa amani yangu, Yehova Shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu hiyo, kwenye ujumbe huu wa mwaka huu, Mungu alichokuwa akiongea katika muktadha kadhaa ni uhitaji ya neno shalom au amani. Hii kumaliza nayo hasa ndio ilibebwa kwenye ujumbe wa mwaka huu na maombi ya mwezi wa 12. Ile ya kupiganiwa, ile ya kuondolewa katika mateso mbalimbali, ile ya kushindiwa kwenye mateso. Haleluya. Ile ya Mungu kushughulika na vitu ambavyo vilikuwa ni sababu ya mateso yetu na mateso ya kanisa. Ujumbe mwaka umebeba hiyo zaidi. Ulikuwa unazungumza kwa mtazamo wa hilo zaidi. Kwa hiyo tunamtarajia Mungu sana. Tunamtarajia Mungu sana kutenda kazi katika uwanja huu kwa kiwango ambacho naamini tutashangaa. Kwa hiyo ninafundisha uweze kuelewa vizuri jambo hili Mungu alikuwa analiongea, na Mungu akusaidie litokee katika maisha yako katika jina la Yesu. Ndio maana akasema atakomesha kabisa na mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyafahamu kuhusu amani itokayo kwa Mungu, nikimaanisha amani hii ambayo nimeisema kwa muktadha huu. Haleluya. Biblia inasema wazi katika kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, inasema Mungu ameweka wakati au nyakati kwa kila jambo. Ukijikuta maisha yako kuna kipindi yanapitia vita, sawa, vyaweza kuwa shetani, na ndiyo ni shetani, lakini pia wakati mwingine vita hivyo Mungu anakuwa ameruhusu upitie majira ya vita. Na watu wanaona ninachozungumza. Ndio maana nasema kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Maana yake kila jambo lina majira, na majira ya jambo yakiwepo, kama hauko vizuri katika kumjua Mungu, unaweza ukadhani Mungu amekuacha, kumbe hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni kwa sababu kuna wakati wa vita. Unaelewa vizuri? Kumbe tu kuna vita kwa sababu ni wakati wa vita. Maana kila jambo lina wakati wake. Wakati wa kupanda. Si hata niliposoma hayo mnayajua. Si mnajua hayo maneno? Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Haleluya. Lakini akasema na kila jambo lina kusudi. Kila kusudi lina wakati wake. Kuna wakati kwa kila kusudi. Kwa kama majira yakiwa ni ya vita, Haitokei, sio bahati mbaya wala sio kwa hasara, lakini kwa kusudi fulani. Na mara nyingi makusudi ya vita tunayajuaga vimepita. Huwa si vyepesi kugundua makusudi ya vita wakati bado tuko kwenye vita. Huwa tunagundua makusudi ya vita, vita vimeisha. Nakwenda pamoja. Siwahi kuwashuhudia shuhuda zangu za ni mambo niambia Mungu hapo. Unaelewa kusudi vita imeisha. Haleluya. Siku moja tulisafiri na mimi nilikuwa nasafiri naenda Biharamulo kwa ndugu yangu kule. Nyakere barabara zia wanalami za upande ule. Nikafika Katoro jioni saa 10. Nikajua nikikaa kigari cha kwenda Biharamulo nitafika tu mapema. Wale mabwana wakanizungusha, tulikaa kwenye gari wakatuweka kweli muda mrefu sana. Wakafika saa 12 wakaanza gari kuondoka na barabara ni mbaya. Tumeenda hatujafika mbali, giza likaanza, kumbe taa hazifanyi kazi za gari. Kaanza kuwagombeza mle ndani, sasa nini? Kwa nini mmechelewa wakati tunajua gari yenu haina taa? Maneno mengi sana. Kila abiria aliongea anaweza kuongea kwa lugha yake na maneno yake anaweza kutengeneza. Tukafika mahali tunatembea, kondakta amewasha tochi, ametoa mkono nje, anamulika kwa kule mbele hivi, alafu dereva anaendesha gari. Barabara haionekani, kwa hiyo tochi ndio inamulika kwa mbele hivi. Kaenda muda mrefu kwa sababu barabara ilikuwa mbaya. Tukafika sehemu inaitwa Rumanzi, wale mnaojua hiyo njia. Tayari wakasema hatuwezi kuendelea tena. Huko mbele tulikusaza ni milima halafu kuna misitu, kwa hiyo hatuwezi kwenda usiku. Tunalala Rumanzi. Imagine kutoka Katoro kwenda Biharamulo unalala Rumanzi. Kila mtu alikasirika alivyoweza, na mimi nikiwemo, mimi sikubaki nyuma. Baadaye maamuzi akafanya, twende kituo cha polisi tuwashtaki wa jamaa watufidie. Watu wazaje njiani? Watufidie. Tukashuka kwenye gari twende polisi. Pana kituo ka polisi pale Rumanzi. Nimefika pale nilikuwa nyuma nyuma. Haleluya. Nikasikia huko ndani pananiambia sasa naenda polisi kutafuta nini? Kusikia sauti ile kwa sababu nilikuwa nyuma nyuma, nikageuka. Nikarudi nikaenda kwenye kigesti fulani kilikuwa pale, nikalipia chumba, nikaenda chumbani, nikaweka vitu vyangu chumbani, nikarudi. Palikuwa na kigahawa cha chakula hapo hapo kwenye kigesti hicho, nikaagiza chakula. Wakati bado nakula, ikaja fuso ikapaki hapo nje. Jamaa wakashuka, yani wameharibika miguu, karibu tu kama hawana nguo, wamevaa vinguo vya ndani ndani hivi, wamevuliwa vuliwa nguo. Wakaingia mle ndani nilipokuwa nimeketi tunakula, wakaanza kusimulia ile watu, wanasema huko porini tumetekwa, tumenyang'anywa kila kitu, tumevuliwa nguo. Ndio nikaelewa kwa nini ile gari haikuwa na taa. Mnaanza kunielewa sasa? Wakati ukiwa kwenye vita huwezi kujua sababu ya vita, ila vita vikiisha unaelewa kwa nini vita vilikuwepo.
Amen. Amina.
Tunaenda vizuri? Yaani wale jamaa wakati wanasimulia, na mimi niko hapo ninakula, lakini nawasikiliza wanasimulia watu wa hapo waliokuwa hapo. Mimi moyoni mwangu nikajua kwa nini ile gari haikuwa na taa, na ilikuwa ni lazima isiwe na taa ili tuwe salama.
Amen. Amen.
Nikajua ni kwa nini wale jamaa wamesema tulale Runazi, pamoja na vurugu tulitaka kufanya, lakini kumbe kulikuwa na kusudi kwa nini tulale Runazi.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Kumbe kila vita ina makusudi, na huwezi kujua makusudi ya vita mpaka baada ya vita.
Amen.
Haleluya. Nikamshukuru Mungu nikaenda. Sasa Biblia inasema kila jambo lina majira yake, lakini si hivyo tu, kila kusudi chini ya jua lina wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya kusudi kuisha na majira ya jambo kuisha, linakuja lingine. Kama ilikuwa ni vita, unakuja wakati wa amani, maana kusudi la vita limeisha. Haleluya. Unazaliwa wakati wa amani. Anasema kuna wakati wa kulia, lakini pia kuna wakati wa kucheka. Wakati wa kulia una maana na wakati wa kucheka una maana pia. Wakati wa kulia ukiisha, unakuja wakati wa kucheka. Jina la Yesu barikiwe. Wakati wa kung'oa ukiisha, unakuja wakati wa kupanda. Haleluya. Wakati wa kupoteza ukiisha, unakuja wakati wa kupata, na wakati wa kupata ukija, nataka nikuhakikishe utapata tu, utapata tu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nitaka wewe mambo kadha wa kadha kuhusiana na amani anayotoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nilikuwa ninasema ni hili kwamba Mungu ameweka nyakati kwa kila jambo. Mstari wa 8 ule katika Mhubiri unasema kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Kwa Mungu akitangaza ni mwaka wa amani, anakuwa anamaanisha wakati wa vita umefika mwisho, sasa unakuja wakati wa amani. Ndio tafsiri yake. Anakuwa anaongelea nyakati, kwamba kuna nyakati zilikuwa ni vita na zilikuwa haziwezi kuepukika. Tulifanya maombi tunaweza, hazikuisha. Tulifanya jitihada za uwezo wetu za kufanya, hazikuisha. Lakini wakati ukishafika, vita vinakoma na halafu amani inakuja. Sikiliza anachosema katika Isaya. Anasema wakati huo mtakapokuwa mnaongozwa kwa amani na kutoka kwa furaha, wakati huo mahali ambapo mnajaribu kupanda misunobari haistawi, mahali pake inaota miiba, mtaanza kuona sasa badala ya miiba inatoka tena misunobari. Jina la Yesu libarikiwe. Miiba mnaifahamu, sina haja ya kuielezea. Misunobari ilikuwa ni aina ya miti ya mbao ambayo ilitumika kwa ujenzi na ni ya kibiashara, inakuza uchumi sana wa nchi. Mierezi, misunobari, mihadesi, sina nini, yote ilikuwa inastawi sana nchi ya jirani na Israeli ilikuwa inaitwa Lebanon, na watu wa Israeli walikuwa wanaimport, wananunua, wanasafirisha mierezi, misunobari, mihadesi na mingine mingi kutoka Lebanon, nchi ya jirani ya kaskazini yao, wanaileta Israeli kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi. Miaka ile walikuwa hawatumii gypsum za ceiling board kama tulivyofanya sasa hivi. Walikuwa wanajenga madari ya mbao. Haleluya. Ukitumia dari ya mbao za mierezi au misurubari, wewe ni tajiri. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Walikuwa wanajengea mierezi. Kwa hiyo ilikuwa ni miti ya kibiashara, ilikuwa inaweza kuleta utajiri, ilikuwa inamaanisha mahali ilipo hapa mahali pana utajiri, hapa mahali pana ustawi. Sasa Mungu anasema miaka inakuja, mtakuwa mnatoka kwa furaha na kuongozwa kwa amani. Mahali ambapo mlikuwa mnateswa kwa kupata miiba badala ya misunobari, itaanza kumea misunobari badala ya miiba. Mahali palikuwa na migigiri na Ni vimiche fulani vidogodogo vina miiba pia, vinaharibu ardhi. Bigili mahali zipo ardhi inaharibika, rutuba inaharibika mahali bigili zipo. Kuna wengine wanafahamu bigili ni kitu gani. Haleluya. Mahali bigili zipo hata mazao mengine hastawi tena. Haleluya. Sasa nasema wakati unakuja ambapo badala ya bigili itakuwa inaota mihadesi. Akasema jambo hili limetoka kwa Bwana ili kumpa Mungu jina, na litakuwa ni ishara itakayowaambia sasa Mungu ametuingiza majira ya amani. Mungu ametuingiza kwenye msimu wa amani. Ametuingiza mtakapoanza kuona ni bigili haioti tena, badala yake kunaota mihadesi. Mtakapoanza kuona miiba haioti tena, badala yake kunaota misonobari, mwanze kujua ni mwaka, ni majira, ni nyakati za amani kwenu, ni nyakati za kuongozwa kwa amani. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo anazungumza jambo hilo kama ishara mtakayoona na itawaambia msimu umebadilika. Ni ishara itakayowaambia majira sasa na nyakati zimebadilika, zimekuja nyakati za amani badala ya nyakati za mateso na vita. Kuna mambo mtaanza kuyaona yakitokea kwenye mambo mnayoyafanya, kwenye kazi mnazozifanya. Mahali mlikuwa mnakutana na mtaanza kuona kuna biashara ya wepesi inakuja. Mahali mlikuwa mnapata upinzani mkubwa, mnaanza kuona milango inafunguka kwa wepesi. Hiyo ni ishara isiyokatiliwa mbali ya kwamba mko katika majira ya amani. Watu walikuwa hawataki, mnaanza kuona kama wanawakubali tena. Haleluya. Naanza kuona majira ya amani yamerudi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nataka muone hilo kama jambo la kwanza, kwamba Mungu ameweka nyakati kwa kila jambo, kwa maana kwamba kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Haleluya. Jambo la pili kwenye kipengele hicho cha kwanza kinachosema mambo unayopaswa kuyafahamu kuhusu amani itokayo kwa Mungu. Kama hiyo ndio umeandika moja mambo unataka kufahamu, basi hiyo uandike A, B, C, D ili usichanganye mambo. Haleluya. Uhesabu kama nimemaliza A katika mambo unayotakiwa kuyafahamu kuhusu amani kutoka kwa Mungu, B yake. Jambo lingine la kuifahamu kuhusu amani itokayo kwa Mungu, nataka ujue kwamba kuingia katika vipindi vya amani ni ridhaa itokayo kwa Mungu. Saa nyingine haitokani na kwamba tumefanya jitihada kuitafuta. Mungu mwenyewe anaamua, mwanangu au kanisa langu au watu wangu wamekuwa katika vita kwa kipindi hiki, sasa muda wa vita vyao umeisha, sasa nawaingiza kwenye amani. Halafu naanza kuona mambo yanajibadilisha yenyewe. Mmeelewa vizuri? Naanza kuona mambo yanabadilika yenyewe kwa sababu msimu umeisha. Ni ridhaa ya Mungu, ni Mungu anaridhia kwamba sasa ije amani, anaanza kuiamuru amani. Jina la Yesu libarikiwe. Haiji kwa sababu umeifanyia kazi, haiji kwa sababu wewe umeitafuta, inakuja kwa sababu Mungu amesema miaka vita imeisha juu ya mwanangu au juu ya kanisa langu au juu ya watu wangu, sasa niwape amani watu wangu. Jina la Yesu libarikiwe. Na hicho ndicho kipindi Mungu alichokitabiri tarehe 1. Haleluya. Luka sura ya 2 na mstari wa 13 na wa 14, halafu Cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 22 na mstari wa 9 unathibitisha jambo hilo. Naomba nisome kwanza kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 22 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati sura ya 22 na mstari wa 9 inasema hivi: tazama, nikisoma wa 8 kwanza utanisaidia sana kueleza mstari wa 9. Wa 8 unasema hivi: lakini neno la Bwana likanijia kusema, ni Daudi anaongea, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Mstari wa 9, tazama utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe. Sema atakayekuwa mtu wa kustarehe. Sasa hapo ni Daudi ameamuru amani ije kwenye kipindi cha mtoto wake. Ni Mungu amesema. Sasa Wafilisti walikuwa wanawasumbua, hawatakuwa wanakuja tena wakati wa Sulemani. Ni Daudi ameenda kuwazuia Wafilisti wasije kuanzisha vita. Ameenda kuwazuia Waamaleki wasije kuanzisha vita. Ameenda kuwazuia Waamoni na Waamori na wale wa Moabu wasije kuanzisha vita. Hapana, ni Mungu amesema, wewe katika nyakati zako waliinuka Waamori, Waamoni, wa Moabu, Wafilisti na wengineo wengi, wakapigana vita. Kwa hiyo majira yote ukawa mtu wa vita, lakini anakuja mwingine wakati huu mimi mwenyewe nitawafunga. Wa Moabu hawatakuja, Waamoni hawatakuja, Wafilisti hawatakuja, na watu wote wa namna hiyo hawatakuja. Nitafanya utisho waogope Sulemani, badala ya kuja kumpiga vita waje kumtumikia. Naelewa vizuri? Ni Mungu akaamuru utisho Sulemani uwe juu ya Wafilisti, badala ya kuja kupigana naye wanakuja kumletea zawadi. Haleluya. Waishmaeli baada ya kuja kupigana naye wanakuja kumletea zawadi Sulemani, wakati kwa baba yake walikuwa wanakuja na silaha kupigana vita. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vipindi vya amani vinakuja si kwa sababu sisi tulivisababisha, vinakuja kwa sababu Mungu ameviridhia. Ameridhia vipindi vya amani kwenye maisha yetu vitujie. Vipindi vya amani kwenye huduma zetu vitujie. Vipindi vya amani makazi mwetu vituijilie. Vipindi vya amani kwenye familia zetu vituijilie. Vipindi vya amani kwenye ujirani tulionao vituijilie. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akasema utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani. Yaani hicho Mungu alichokifanya ndicho kinatafsiri na jina. Alizaliwa tayari Mungu ameshamuita Sulemani kabla hajazaliwa. Anamwambia Daudi, kwako kuna mtoto atazaliwa. Huyo mtoto maadui zake wote hawataleta vita juu yake. Atakuwa na utisho mbele za maadui zake. Hakuna mtu atakuwa anafikiri kujaribu kupigana naye. Haleluya. Haleluya. Yeye atakuwa mtu wa kustarehe. Na kwa hiyo jina lake ataitwa Sulemani. Haleluya. Jina lake atakuwa Sulemani. Nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Nani ameisababisha hiyo amani? Na yote ameisababisha hiyo amani.
Inakuja tu kwa sababu Mungu amesema huu msimu uwe wa amani. Haleluya. Mungu amesema sasa iwe amani kwa Israeli. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusudi. Mungu anataka mtu ajenge hekalu. Hawezi kujenga hekalu wakati vita zinaendelea. Inabidi vita zisiwepo, halafu hekalu la Mungu lijengwe wakati wa amani. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Akasema huyu ndiye atakayejenga hekalu, kwa sababu kutakuwa na amani, na wakati amani ikiendelea, hekalu litajengwa. Wakati watu wangu Israeli wana amani, wanaongozwa kwa amani, ule mstari wetu. Wakati Israeli wanaongozwa kwa amani, ndio wakati watajenga hekalu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Wakati huo nitawastarehe. Kwa Daudi mstari wa 11 anamwambia mtoto wake Sulemani, anamwambia sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwa na kujenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hilo jambo la pili unalopaswa kujua kuhusiana na amani inayotoka kwa Mungu, kwamba ni Mungu anayeamua vipindi vya amani na kuridhia kwamba vipindi vya amani viwepo. Luka sura 2:13 na 14, hiyo unaweza kusema hata kichwani. Malaika waliimba wakati Yesu amezaliwa, na waambia wachungaji wale wa makondeni wanalinda kondoo, waliwaambia wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliofanyaje? Aliowaridhia. Mungu ameridhia watu wapate amani. Haleluya. Wakati Mungu ameridhia kanisa lake lipate amani, Mungu ameridhia watu wake wapate amani, Mungu ameridhia huduma ipate amani. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Zisiwe nyakati za vita, ziwe nyakati za amani. Haleluya. Hilo ni jambo la pili unatakiwa kujua kuhusiana na amani toka kwa Mungu. Jambo la tatu unalopaswa kulifahamu, au kama naandika kwa herufi ni C, maana yake C ni moja C, bado niko namba moja lakini niko C. Haleluya. Wakati wa amani unapowadia, Mungu atafanya kila linalostahili kuyageuza mazingira ya vita, mateso na misukosuko kuwa mazingira ya amani. Mungu atafanya njia yeye mwenyewe kwa namna yote inavyowezekana kugeuza mazingira yaliyokuwa vita, misukosuko, mateso, anageuza kwa namna yake mwenyewe, kwa mazingira aliyotengeneza yeye mwenyewe, kwa mbinu anazotumia yeye mwenyewe, anayageuza kwa mazingira ya amani. Haleluya. Narudia hiyo sentensi. Wakati wa amani unapowadia, Mungu atafanya kila linalostahili kugeuza mazingira ya vita, mateso na misukosuko kuwa mazingira ya amani. Mungu anafanya. Haleluya. Ulikuwa umeandika C. Haya, chini ya hicho kipengele ulichoandika C, andika alama utakayotumia, kama utaweka kidoti au utaweka kiruni kale kamoja kwenye kichwa juu ka kiruni, na yote utakayotaka kufanya wewe mwenyewe ili uelewe notes zako, kaweke, halafu uandike kama ni vita atapigana yeye. Maadamu ameamua mtu wake apate amani, hata kama zilikuwa ni vita, Mungu anaamua kuingilia kati kupigana. Umeelewa vizuri?
Apigane maadamu watu wake wapate amani. Haleluya! Na hayo mambo naomba myatarajie katika jina la Yesu. Unaweza kuandika Isaya 26 mstari wa 10 hadi wa 15 na Kutoka 14:14. Isaya 26 10 hadi 15 inasema namna hii. 10 hadi 15. Mtu mbaya ajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza haki. Katika nchi ya uovu atatenda udhalimu, wala hatauona utukufu wa Bwana. Bwana mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini wataona wivu wako kwa ajili ya watu wako, na watatahayari, na moto utawala adui zako. Yaani Mungu anaamua kuachilia wivu wake kupigania watu wake. Yaani watu hawaelewi mahali pa amani, wao wanataka waendeleze vita, na Mungu anataka muda huo watu wake wapate amani. Hapo ndipo Mungu anaonekana, anaingia vitani. Haleluya. Mstari wa 11 unasema, Bwana mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini wataona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao watatahayari, na moto utawala adui zako. Mstari wa 12, Bwana utatuamlia amani, maana ni wewe pia uliyotutendea kazi zetu zote. Hii amani Mungu anaiamuru. Haleluya. Na ni Mungu anayetenda. Mstari wa 13, Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutahitaji jina lako. Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewaijilia na kuangamiza na kupoteza ukumbusho wao. Mstari wa 15, umeliongeza taifa Bwana, umeliongeza taifa, wewe umetukuzwa, umeipanua mipaka yote ya nchi. Kwa unaona ni Bwana anayetenda hata kama ni vita. Wakati unafika Mungu anapigana vita na unashangaa, hii nisingeweza mimi. Haleluya. Kumbe Mungu ametaka kustarehesha. Haleluya. Anapigana vita kwa namna ambayo wewe usingeweza. Kwa sababu anataka wewe uwe na amani. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ule mstari wa Kutoka 14:14 kila mtu anaweza kusema kwa kichwa. Musa aliwaambia watu, ninyi mtanyamaza kimya na Bwana atawapigania. Haleluya.
Amen.
Ninyi mtanyamaza kimya naye Bwana atawapigania.
Amina.
Walikuwa wameshaogopa, wanajua hao Misri leo wanatumaliza. Walienda kwa Bwana kwenye bahari ya Shamu. Wamefika kwenye bahari ya Shamu hakuna barabara, halafu nyuma wa Misri wanakuja, watu wamelia, wameshasema jamani, msinge kuacha tu tukazikwa Misri kule, makaburi yapo, na maneno mengi yameshaongelewa. Musa akawaambia msiogope, hao Misri nao waona mtaona tena. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza. Yaani hivi vita hamtapigana. Haleluya.
Amen.
Wakati wa amani, Mungu akikuamria amani, upigane vita. Unakuwa unaangalia kwa macho mchezo Mungu anaufanya. Haleluya.
Amen.
Mungu anakufanyia kamchezo kazuri kanakufurahisha. Haleluya. Wewe unatazama Mungu anamaliza kazi. Haupigani vita tena. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mtanyamaza kimya naye Bwana atawapigania ninyi. Hiyo ni moja ya mambo ambayo unatakiwa uyajue wakati Mungu ameamuru kwamba ni wakati wa amani. Mungu anapigana vita. Haleluya. Kama naandika kakiruni kapili, kaandike kwenye pointi ya C. Mungu anapoona wakati wa amani umewadia, kapili kaandike, atainua hali ya kuomba kwa imani na ya kumtegemea Mungu ndani ya watu wake kuliko wakati mwingine wa kawaida. Mungu ataraise hali ya kuomba kwa imani. Aina Amini Mungu kwenye mambo ambayo wakati mwingine alikuwa anakutisha, inakuja kwa namna ya ajabu sana. Unaanza kuona kama una vitu rahisi sana kuliko vilivyokuwa unaviona. Nisikize, Mungu akitaka kuletea amani, anatumia mazingira yoyote, hata usiowatarajia watakuponya, hata ambao hukuwategemea watakuinua. Wakoma hakuna aliwategemea kwamba wangekuwa sababu ya ushindi, na wangeipeleka kiprotokali, wakoma wasingehesabika miongoni mwa watu wanaweza kusababisha amani kwenye mji. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kila kitu ni watumishi wa Mungu, hata wagonjwa ukoma ni watumishi wa Bwana. Mungu akawatumia wakafukuza wachawi, na kuanzia hiyo siku hiyo mji ukatulia, hofu ikaisha, biashara zikaendelea, ibada zikaendelea, watu wakawa na uhuru wa kutembea, watu wakawa na uhuru wa kusafiri, nchi ikapona. Lakini angalia ule mlolongo umeanza ugomvi wa makahaba. Makahaba wamekuwa vyombo. Kesi imekuja kwa mfalme asiye na busara. Maamuzi ya kijinga ya mfalme ndiyo njia yenyewe. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Halafu Mungu akatia unabii kwa Elisha, neno lile likatawala anga la kiroho, likaingia wakoma. Mungu akawatumia wakoma ambao Mungu mtu asingewatarajia. Kila kitu ni mtumishi wa Bwana. Mungu anapotaka kuleta amani, atatengeneza mazingira yoyote. Ndio maana na uhakika, na nataka nimalize kwa kuomba usitarajie namna unavyojua na namna ulivyoona na dalili unazozijua. Acha kwamba sasa ni majira ya amani. Sarenda maisha yako kwenye majira ya amani, halafu mpe nafasi Mungu atumie njia atakazotaka kutumia wewe kukuingiza kwenye majira ya amani.